Naam, mpenzi mtazamaji wa Ntwiro Media, kama unavyo, hili ni dampo. Ni dampo ambalo amekutwa mtoto mwenye umri wa kama miezi 9, au tuseme kwamba mtoto ambaye tayari amekwisha zalika. Lakini kwa ushuhuda halisi, hebu twende tuzungumze na hawa ambao wao wameweza kuliona tukio hasa kiundani zaidi. Karibu.
Kwa jina naitwa Flora John. Ninasikitishwa na kitendo kilichofanywa hapa leo katika hili dampo. Kuna mtu amekuja kutupa mtoto hapa. Ni kitendo kibaya kweli kwa sisi wanawake tunaobeba mimba. Kwa hiyo mtoto aliyotupwa anakuwa kama ni aliyozaliwa ni wa siku moja. Amezaliwa na akatupwa. Alikuwa bado hata hajakatwa kitovu, kaletwa dampo. Na waasa wanawake wenzangu, kitendo hiki sio kizuri, Mwenyezi Mungu hapendi. Yaani Mungu alituumba kwamba tuje duniani tuzae tuongezeke, lakini kitendo tunachokifanya kukatisha maisha ya huyu mtoto na kumuua na kuja kumtupa sio vizuri. Tunaasiwa kina baba, vijana wote wanaowapa wasichana mimba na kuwatelekeza waache kitendo hicho mara moja, kwa sababu wanafanya ukatili. Huo ni ukatili kwa kina dada pia na wasichana nao ni ukatili, wanakatili watoto wanaowatoa tumboni. Maana angemlea au sehemu yoyote akamtelekeza, watu wakamchukua akamlea kuliko kumuua.
Kwa jina anaitwa Thabiti Ahmadi Polisi, ni mzaliwa wa Kasulu, ninakaa mtaa wa Soko Jipya. Mimi asubuhi nimeamka, wakati najiandaa kwenda kuoga, nikatoka barabarani nikiangalia dampo liko jirani yangu. Nilipofika pale jirani nikaona kuna watu wanaingia, wengine wanatoka wameshika tama. Sasa kile kitu kikanishangaza, nikasema kwa nini mbona wanatoka wameshika tama? Ikabidi nivuke niende kwenye eneo la dampo. Ndipo nilivyokuta hicho kichanga kikiwa maeneo yale husika. Nilipofika pale nikakiangalia kile kitoto, na mwisho wa siku nikabidi nimpigie simu mwenyekiti wa mtaa ili aweze kuja apate hizi taarifa. Bahati mbaya mwenyekiti wa mtaa akawa hakupokea simu yangu. Sikuweza kujua ni sababu zipi, nikawa nahisi kama ameenda kanisani, lakini baada kama dakika 2 hivi akawa amefika maeneo ya dampo na akaliona ile tukio, na baada ya kuona ile tukio akaamua kupiga simu sehemu za vyombo vya sheria. Yule mtoto inaonyesha ni kwamba mtu alikuwa tayari amemzaa, kwa sababu inaonyesha ni kiumbe ambacho kimekamilika viungo vyote. Ni bahati mbaya kwamba akawa amekuja pale na vitambara vina damu vina nini, kawa ni mtoto ambaye anaweza kuzalika kwa wastani. Maoni yangu ni kwamba naomba hawa wakina mama ambao wanaweza wanafanya vitendo vya namna hii wafikie mahala wao wanakuwa na hofu ya Mungu, kwa sababu tayari inavyoonekana ni kwamba wanafanya vitendo hivi hawa watoto wa kike na wapenzi wao. Ukuja kwamba mpenzi anafika mahala anasema labda anaikataa ile mimba, na anapokataa ile mimba yule mama anaona ni kazi sana kukaa kile kiumbe akakilea. Sasa naomba wakina mama na wale vijana wanaofanya vitendo vya namna hiyo, hata watu wazima wanafanya vitendo vya namna hiyo na kukataa mimba wanazozibandika wao, kitendo wakiache, wawe na hofu ya Mungu.
Kwa jina anaitwa Gabriel Mpongo Kaboya, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Soko Jipya. Nilikuwa niko nyumbani nimemaliza kunawa, najiandaa niende kwenye sensa kutembeza makarani. Nikapigiwa simu za fujo kweli, sikujua hiyo simu ni ya nini. Lakini akaja mama mmoja ambaye ni jirani. Sasa alivyokuja akafikia kwa watoto, aanza kusema njoni muone kitendo kilichofanyika kwenye dampo. Si kitendo cha kiungwana. Kwa kweli wakina mama wana dhambi. Sasa mimi nikatoka nje nikamuuliza kuna nini? Akasema njoo uone, kuna mtoto amerushwa mule ndani ya dampo. Bado mtoto ana maji maji. Sasa mimi sikuchelewa nikaja kuona, nikamkuta huyu jirani huyu, ndiye akasema nilikuwa nakupigia simu ni mimi. Kwa kweli nilivyoona na mimi roho yangu kwa kweli fika mbali, nikaanza kuwatafuta watu wa ustawi wa jamii. Nilivyompigia ustawi wa jamii akasema, mbona unaniogopesha? Ngoja nije. Sasa wakati huo, wakati nampigia simu wa ustawi wa jamii, nikampigia OCD. Nikamwambia njoni muone kuna mama mmoja ametupa mtoto na huyo mtoto bado ana maji maji. OCD akaniuliza kwamba huyo mtu mnamjua? Tukamwambia hatumjui, kwa sababu hawa watu wanakuja kutupa mtoto usiku. Lakini nikamwambia OCD, naomba hili swala mlitafutie ufumbuzi, maana hili dampo limeshakuwa kero. Tumeshakuta watoto wengi sana mwa hili dampo. Sasa lini kwanza tunaendelea kuvumilia mpaka lini? Akasema tunakuja.
Kwa hiyo niliondoka mimi naenda kwenye sensa, wakati nimeacha OCD hajafika, lakini nimwacha nani huyu ustawi wa jamii ili aje aliangalie ili awasaidiane na polisi. Mimi ushauri tu wakina baba na huu usharati wa uache, kwa sababu wanaenda kutengeneza usharati ili waharibu watoto wa wengine, kwa sababu wakina baba ni tabia ambayo ya wao wameshaijenga kuwa tabia ya kuharibu watoto wa wengine. Je, wangekuwa ni watoto wao wakawa wanawafanyia kitendo kama hicho wangefurahi? Kwa hiyo niombe tu na wakina dada nao wanaopenda kuachia miili yao ovyo na wao waache.